Hello, mambo vipi bwana? Mimi naitwa Victor Mwambene na hii ni Success Path Network. Each one teach one. Ni wakati mwingine tena. Leo nataka niweze kushare na wewe kitu cha msingi sana ambacho kitaenda kuvunja negative attitude ambayo umejiwekea kuhusiana na swala zima la mafanikio. Tunaenda kujifunza somo ambalo nimelipa jina la wewe umeumbwa kufanikiwa. You are designed to succeed. Ni somo la muhimu sana na ninaamini limekuja kwa wakati sahihi. Najua unaamini kwamba mafanikio yametengenezwa kwa ajili ya watu fulani tu na wewe hujaumbiwa kufanikiwa kwa sababu ya matatizo na changamoto ambazo unakutana nazo. Sasa mimi kupitia somo hili nitaenda kukuonyesha mazingira ya ushindi ambayo Mungu alikuwekea kabla ya ujio wako. Na hayo mazingira ndio yanayoonyesha kwamba wewe umeumbiwa kufanikiwa. Karibu tena, hii ni Success Path Network, each one teach one. Leo nataka nishare na wewe somo ambalo nimelipa jina la kichwa kinachosema you are designed to succeed. Umeumbiwa kufanikiwa. Au tutaenda kuangalia hapa mazingira ya ushindi ambayo yapo yanaonyesha kabisa bila kujali unapitia hali gani ya maisha yako kwa sasa, lakini bado una nafasi ya kufanikiwa na bado wewe ni mshindi. Tutaenda kuangalia mazingira ya kwanza ambayo mazingira hayo yanasema kwamba mafanikio yamewekwa kuwa chaguo. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha tumefungiwa, hatuwezi kuvifanya. Mfano, wengi hatujui kesho yetu, na ndio maana tunaweza tukafanya jambo leo na tukashangaa kesho imekuja mambo ya tofauti. Kuna mambo ambayo kwa wanadamu kama wanadamu tumefungiwa, hatuwezi kupaa mambo ambayo tumefungiwa. Lakini kwenye swala zima la mafanikio, kila mtu anaweza akachagua kufanikiwa. Na lazima uelewe kwamba wewe ni dhao la mambo uliyoyawaza jana na matendo uliyoyachukua jana. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na kesho nzuri, kuna maamuzi leo tunahitaji kuweza kuyafanya. Kwa hiyo mafanikio yamewekwa kuwa chaguo. Hatujafungiwa kufanikiwa. Kuna vitu ambavyo wanadamu tumefungiwa, ikiwa ni swala kama zima la kupaa, kuyajua mambo ya kesho yatakayotokea, hatuyajui. Lakini kwenye swala la mafanikio, hapo hatujafungiwa. Kila mtu anaweza akachagua kufanikiwa na akafanikiwa. Sikumbuki vizuri, lakini kuna maneno niliwahi kuyasoma zamani kwenye kitabu kitakatifu, yanasema kwamba nimeweka mbele yako laana, baraka, utajiri na umaskini. Unachagua tu wewe. Kwa hiyo mafanikio yamewekwa kuwa chaguo, na watu naona wanaishi maisha ya mafanikio leo hawaishi maisha ya mafanikio kwa sababu wamebahatika kuwa na mafanikio, bali ni kwa sababu walichagua kufanya mafanikio. Na watu naona leo wanateseka na ni maskini ni kwa sababu wamechagua kuwa hivyo. Naomba unielewe kwa makini. Kuna kanuni moja inaitwa kanuni ya kichocheo na matokeo. Kanuni hii inasema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu kuna kila sababu ya matokeo unayoyaona. Unapomuona mtu anafurahia leo maisha, kuna sababu ya yeye kufurahia maisha. Kuna vichocheo vilivyotokea vikamfanya yeye afurahie maisha. Kwa hiyo wote tumeumbiwa kufanikiwa na mafanikio yamewekwa kuwa chaguo. Hatujafungwa kwenye kufanikiwa kama tulivyofungwa kuhusu swala la kupaa, tulivyofungwa kwenye swala zima la kuruka juu. Kuna mambo kama hayo hapo. Na leo lazima uchague ni aina gani ya mafanikio unayataka, na chagua kiwango cha mafanikio unachokihitaji kutegemeana na imani ulionayo, malengo na mikakati utakayojiwekea. Hayo na hiyo ilikuwa ni mazingira ya ushindi wa kwanza ambayo nataka niweze kukueleza kuhusiana na swala zima la mafanikio, ni kwamba mafanikio yamewekwa kuwa chaguo na kila mtu anaweza akachagua afanikiwe kutegemeana na mambo atakayoyafanya kwenye maisha yake. Mazingira ya pili ya ushindi ambayo yapo na yanaonyesha kwamba wewe unatakiwa kufanikiwa ni kwamba kuna matatizo ya kutatua. Ukweli ni kwamba tunafanikiwa kwa sababu kuna matatizo na tunapata nafasi ya kufurahi kwa sababu tulipata nafasi ya kuhuzunika. Kwa hiyo kitendo cha kuwepo changamoto katika wilaya yako, kuwepo changamoto katika mtaa au kijiji chako, kinamaanisha kwamba wewe umeumbiwa kufanikiwa, kwa maana ya kwamba unatakiwa utatue matatizo hayo ili ufanikiwe. Unatakiwa utatue matatizo hayo ili uweze kufurahi. Unatakiwa utatue matatizo hayo ili uweze kutengeneza fedha. Kwa hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unahitaji kukielewa kwamba kuna matatizo ya kutatua. Unajua neno mafanikio lipo kwa sababu ya uwepo wa changamoto. Yaani tunapambana kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu kuna kitu fulani tunakitafuta na kuna hali fulani ya maisha ambayo tunataka tuondoke kwenye hiyo hali tuende kwenye hali iliyo bora zaidi. Kwa hiyo uwepo wa changamoto katika eneo unaloishi, uwepo wa matatizo katika eneo unaloishi inamaanisha fika kabisa kwamba wewe umeumbiwa kufanikiwa. Usione unapatwa na matatizo mengi kwenye maisha yako au jamii yako inakutana na matatizo au changamoto nyingi, basi ukadhani kwamba wewe ni mtu wa laana.
Bali hapo ndo kuna siri ya mafanikio yako, na mafanikio yako yatategemeana na namna unavyotatua changamoto hizo na namna unavyodili na matatizo hayo. Na lazima uelewe, kwa kadri unavyotatua changamoto nyingi ndivyo unafanikiwa zaidi na ndivyo pia unavyotengeneza fedha nyingi zaidi. Kwa hilo nadhani ni jambo la msingi sana ambavyo unatakiwa ulielewe kuhusiana na swala zima la mafanikio. Na lazima uelewe kwamba tunashinda kwa sababu kuna ushindani. Kwa hiyo mazingira ya pili ya ushindi ambayo yanaonyesha kwamba wewe umeumbiwa kufanikiwa au unatakiwa kufanikiwa kwenye maisha yako, kuna matatizo siku zote ya kutatua, kuna changamoto siku zote ambazo zinahitaji utatuzi, na mtatuzi ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu yeyote atakayetoka nje ya Tanzania kuja kulisaidia Tanzania, bali ni Watanzania, bali ni sisi wenyewe vijana. Nadhani hilo ni jambo la msingi siku zote unahitaji kuweza kulikumbuka. Mazingira ya tatu ya ushindi ambayo yanaonyesha kabisa wewe umeumbiwa kufanikiwa katika maisha, siku zote kuna watu wako tayari kukusaidia. Katika maisha kila mtu kuna watu wake ambao ukimwambia awataje hawezi kuacha kuwataja kwenye maisha yake, ambao wamechangia mafanikio kwa kiwango kikubwa sana. Kazi kubwa ulionayo ambao pia ni assignment na kuachia ni kwamba hebu nadhani ni watu gani ambao unawahitaji kwenye maisha yako ili kusudi uweze kufanikiwa. Kila mtu kwenye haya maisha ana mtu wake ambaye atamkumbuka siku zote, kwa maana ya kwamba ndio mtu aliyechangia mafanikio yake kwa kiwango kikubwa sana. Mfano Zuchu mtu wake anaweza kawa ni Diamond, kwamba siku zote za maisha yake atamkumbuka Diamond kwa namna ambavyo amemsaidia kuweza kuendelea katika kipaji chake. Kwa hiyo na wewe hapo hapo ulipo kuna mtu yupo kukusaidia. Na habari njema ni kwamba watu siku wote waliofanikiwa wanatamani kuwaona watu wengine wafanikiwe na wako tayari kuwasaidia wafanikiwe. Lakini changamoto ni kwamba hawawezi kukusaidia mpaka wawe na uhakika kwamba uko serious na kile kitu unachokifanya, unamaanisha na unaweza pia. Kwa lugha nyingine, siri ya wewe kuweza kupata msaada kutoka kwa watu mbalimbali, makampuni mbalimbali, maanisha katika kitu unachokifanya na uwe na uwezo katika kitu unachokifanya. Siku zote kuna watu ambao wako tayari kukusaidia endapo utafanya kitu kwa kumaanisha, utafanya kitu kwa ubora, endapo pia wataona thamani iliyopo kati yako, na endapo utakuwa tayari hata kujitolea katika siku za mwanzo. Kwa hiyo mazingira ya tatu ambayo yanaashiria kwamba umeumbiwa kufanikiwa ni kwamba siku zote wapo watu tayari kwa ajili ya kukusaidia. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Watu vipi wangekuwa wanagoma kusaidia watu wengine? Yaani mtu angekuwa akifanikiwa, yani ndio yeye tukafanikiwa, hataki mtu mwingine afanikiwe. Watu wote duniani wanadhani maisha yangekuwaje? Maisha yangekuwa magumu sana. Kwa hiyo watu wote unaona wamepiga hatua, kuna watu ambao waliwasaidia kwenye maisha yao wameweza kufanikiwa. Kwa hapa tunapata imani ya kuamini kwamba wewe umeumbiwa kufanikiwa. Lakini pia mazingira ya nne au kitu cha nne ambacho ni kiashiria kinachotuaminisha kwamba sisi tumeumbwa kufanikiwa ni swala zima la kibiolojia. Nataka nielezee kibiolojia zaidi. Pindi mwanamume na mwanamke wanapokutana, kuna mbegu zaidi ya milioni 1 za mwanaume zinazotoka. Lakini mbegu hizo zinakuja kupungua kwa kadri ya muda unavyokwenda, na mbegu inayofanikiwa kutengeneza mtoto au iliyokutengeneza wewe ni moja tu. Kwa hiyo kuna mbegu zaidi ya milioni 1 ambazo zinakufa na zinakuwa hazina kazi tena. Kwa hiyo wewe ni zao la kuwashinda wale milioni 1 wenzio, ndio wewe umetokea hapo. Kwa lugha nyingine ni kwamba wewe ni mshindi tangu mwanzo. Uliweza kushinda wakati huo ulikuwa una elimu ya aina yoyote, una ujuzi wa aina yoyote, ulikuwa uliweza kushinda, ulikuwa una miguu, una mikono, na uliweza kushinda muda huo ulikuwa huna hata marafiki. Leo hii una miguu na mikono, pengine una elimu, unashindwaje? Kwa hiyo wewe ni mshindi tangu mwanzo. Na nikwambie tu kwa taarifa yako, kila mtu kwenye haya maisha ashawahi kufanikiwa katika kitu fulani. Hata wewe mwenyewe jaribu kutafakari katika maisha yako. Kuna kitu ulishawahi kukitamani, ukakiwekea mikakati, ukafanikiwa, hata kama kilikuwa kidogo sana. Kwa kitendo cha wewe kufanikiwa katika hicho kitu kinaonyesha uashiria kwamba hicho, yani unaweza ukafanikiwa. Yani kitendo cha wewe kufanikiwa katika jambo fulani, hata kama lilikuwa dogo, ni kiashiria tosha kwamba pia unaweza ukafanikiwa katika jambo lingine. Na hapa tunapata imani ya kuamini kwamba wote tumeumbwa kufanikiwa. Ni swala tu la wewe kuchagua kwamba unataka kufanikiwa kwenye maisha au hutaki. Na kama utahitaji basi ufanye yale unayohitajika ili kuweza kuyapata mafanikio, kwa sababu ili tuweze kufanikiwa kuna gharama ambazo tunahitaji kuweza kuzilipa. Na hili ni somo ambalo nitakuja nalo katika siku zijazo, nguvu ya kulipa gharama katika mafanikio. Haya. Kiashiria cha tano kinachoonyesha kwamba wewe umeumbiwa kufanikiwa au mazingira ya tano ya ushindi ambao unahitaji kuyatumia wewe ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni kwamba wewe ni mfalme wa ufalme wako na wewe ni rais wa taifa lako mwenyewe. Nikisema hivi namaanisha nini? Wewe unamiliki kichwa chako, wewe ndio unayeamua uwaze nini, ufanye jambo gani. Na lazima uelewe kwamba wewe ni matokeo ya yale uyawaza jana, na utakapokuwa kesho ni matokeo ya mambo unayoyawaza sasa hivi. Kutokana na kanuni ya mvutano inasema kwamba unavutia watu na matukio kwenye maisha yako kutegemeana na kile kilichopo kichwani kwako. Na kanuni inasema kama tutaweza kubadili namna tunavyofikiria, basi tutaweza kubadili maisha yetu, hata kutengeneza fedha pia. Kwa lazima uelewe kwamba wewe ni mfalme wa ufalme wako na wewe ni rais wa taifa lako mwenyewe. Kwa hiyo Kama leo ni maskini, basi wewe ni maskini sio kwa sababu baba yako aliamua uwe maskini, wazazi wako waliamua uwe maskini, sio kwa sababu viongozi fulani wa kisiasa walishindwa kutekeleza wajibu wake. Hapana, wewe ni maskini kwa sababu wewe umeamua kuwa maskini. Kuna msemo mmoja wa Eleanor Roosevelt anasema, ulisema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakufanya wewe kuwa dhaifu bila idhini yako. Yaani kama wewe watu wamekufanya kuwa dhaifu, ili wewe uwe dhaifu kweli, ni lazima kwanza uamini kwamba watu wanachokisema ni kweli, yaani kwamba mimi kweli ni dhaifu kama watu wanavyosema. Ikiwa watu wote watakuona wewe ni dhaifu, bado ukijiona wewe ni bora, wewe ni mwamba, unaweza kila kitu ambacho ukitakitamani, basi huwezi kuwa dhaifu. Alisema kwamba no one can make you inferior without your consent. Kwa hiyo huyu ni Eleanor Roosevelt aliwahi kusema hivyo. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba msingi wa mafanikio unatengenezwa na kichwa chako, na lazima uelewe kwamba kila kitu kwenye maisha unaweza ukakipata endapo utaamua kwa kumaanisha, utafanya yanayohitajika, utaweka mipango na mikakati kufikia kile unachokihitaji. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Hebu vipi ingelikuwa kwamba kila unachokifikiria kichwani ni mwenzio anaamua? Mfano, mimi ningekuwa na uwezo wa kuingia kwenye kichwa chako, ninakuamulia wewe ufikirie nini, uwaze nini na utende nini. Kwa lugha nyingine, kwako mafanikio yangekuwa magumu sana. Kwa lugha nyingine, ungeishi maisha yangu mimi. Kwa hiyo Mungu ametupa uhuru wa kufikiria vitu tunavyovihitaji. Tutumie uhuru mzuri kuzijenga za jamii zetu, tutumie uhuru huu mzuri kuweza kujiendeleza na kuchagua mambo yaliyo sahihi na kufanya mambo ambayo yanaleta thamani kwa watu wengine na yatatuletea furaha sisi na hata baadaye. Lakini kiashiria cha sita kinachoonyesha kwamba sisi tumeumbiwa kufanikiwa, au kitu cha sita ambacho unaweza kukitumia wewe ili kuweza kupiga hatua katika maisha yako, ni kwamba kujifunza kumewekwa kwa kila mtu. Yaani kujifunza kumewekwa kwa kila mtu. Mshukuru Mungu sana kwa sababu wewe unapata nafasi hata kunisikiliza hapa, sio kichaa unayokota makopo. Kwa hiyo unayo nafasi ya kujifunza, unayo nafasi ya kubadilika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kujifunza na ukavifanyia kazi. Wewe nikikwambia 2 mara 3 unaweza ukacalculate na ukapata jibu. Lakini kuna watu ambao hawajiwezi kiufahamu, hawawezi kufundishika. Wale ndio tunaweza tukasema ni ngumu kujiwekea mikakati na mipango ya kufanikiwa. Lakini wewe ambao unanisikiliza hapa, umepewa nafasi ya kuweza kujifunza, una uwezo wa kujifunza na kuchukua hatua. Kwa make sure unafanyia kazi yale yote unaojifunza kupitia channel yetu hii. Make sure unajifunza kutoka kwa watu mbalimbali, na kujifunza tu pekee hakutoshi. Basi fanyia kazi ambayo unajifunza ili kwa pamoja tuweze kusaidia jamii zetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kujifunza kumewekwa kwa kila mtu. Na wewe umepata nafasi ya kujifunza hapa kwa sababu upo unajifunza na unaweza ukafanyia kazi kama tutaamua, na unaweza kufanikiwa tofauti na kwa watu wengine. Tafuta mentors, tafuta coach waweze kukusaidia kukuongoza katika maeneo ambayo wao wanafanya vizuri ili kusudi iweze kuwa rahisi wewe kuweza kufanikiwa. Mazingira ya saba ambayo yanaashiria na yanaonyesha fika kwamba wewe umeumbiwa kufanikiwa ni kwamba wewe unaishi. Yaani bado mpaka unaishi. Kama wewe ulikuwa si wa kufanikiwa, ungekuwa pengine tushakupoteza. Kitendo cha wewe kuwa hai wakati huu ni mazingira tosha na kiashiria tosha kwamba bado unaishi. Kuna msemo mmoja anasema, as long as you live you have opportunity. Kwa sababu tu unaishi bado nafasi unayo. Bila kujali umepambana mara ngapi, umeanguka mara ngapi, bado nafasi unayo. Yaani kwa sababu tu unaishi, unayo nafasi ya kupambana na kujaribu mara nyingi kwa kadri utakavyoweza ili uweze kufanikiwa katika kile kitu ambacho unakitamani. Kiashiria chetu cha nane ambacho kinaonyesha kama wewe umefanikiwa, umeumbwa kufanikiwa kwenye maisha yako na umetengenezewa mazingira ya ushindi kufanikiwa, ushindi wewe tu. Yaani Mungu, kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema kwamba, huyu ni Pastor Chris, anasema kwamba hivi, Mungu alijua kabisa kama unakuja na akakuwekea mazingira sahihi ya wewe kuweza kufanikiwa. Na huu ni ukweli kabisa. Yaani yote unayohitaji kwenye maisha yako Mungu aliyajua ili uweze kufanikiwa, aliyajua na amekuwekea karibu yako. Changamoto ni kwamba haujui namna ya kuvitumia vitu vya thamani ulivyo navyo. Changamoto ni kwamba unavidharau vitu ulivyo navyo, unaona kama ni vidogo, havitoshi kukufanikisha. Nataka nikwambie ukweli ni kwamba vyote unavyovihitaji kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa viko tayari karibu na wewe. Unachohitaji ni kujua tu. Huna haja ya kwenda mbali Uarabuni, Marekani, China huko kwenda kuvitafuta, bali unahitaji kujua na kujifunza siku zote namna ya kuvitumia vidogo ulivyo navyo vikuletea ambavyo hauna. Tumia ulichonacho kikuletea ambacho hauna. Usitarajie ambacho hauna kupata ambacho hauna. Hiki ni kitu cha msingi sana. Sasa kiashiria chetu cha nane ambacho nataka nikueleze, ambacho ni msingi wa mafanikio yako, ambacho kinaonyesha kwamba wewe umeumbwa kufanikiwa, umeumbiwa kufanikiwa, ni kwamba kila binadamu kwa asili anatamani kufanikiwa. Mimi natamani kufanikiwa, yule anatamani kufanikiwa, wale wanatamani kufanikiwa, sisi wote tunatamani kufanikiwa. Kwa kitendo cha kwa asili kuwa na ile matamanio ya kufanikiwa kinatuaminisha kwamba sisi tumeumbiwa kufanikiwa. Ungekuwa hauna matamanio ya kufanikiwa, maana yake usingejisumbua katika kufanya mambo.
Kuna calculation moja ya kimafanikio inasema hivi, willingness plus desire is equal to success. Utayari jumlisha matamanio sawa sawa na mafanikio. Kwa hiyo ukiwa tayari, ukiongeza na kutamani, unafanikiwa. Kwa hiyo kila binadamu kwa asili ana tamaa ya kufanikiwa. Kila mtu anatamani afanikiwe. Kitendo kile kinatufanya tuvumilie changamoto ambazo tunakutana nazo. Kitendo kile kinatufanya bwana tusikubali kufa kirahisi, yani tusikubali kukata tamaa kirahisi. Kwa hiyo ni mazingira ya ushindi na unatakiwa uyatumie mazingira haya vizuri kuweza kufanikiwa. Kitu cha mwisho na cha tisa miongoni mwa vitu tisa nilivyokuandalia au mazingira tisa ya ushindi ambayo uko nayo tayari, ushindwe wewe tu kufanikiwa, ni kwamba mafanikio yako ni mafanikio ya Mungu. Mungu amekuleta kwa kusudi lake. Kwa kadri ambavyo unafanikiwa unamfurahisha yeye. Na habari njema ni kwamba Mungu hashindwi na jambo lolote. Kwa lugha nyingine, kwa kadri utakavyotengeneza ushirika wako na Mungu, unaongeza chance ya kufanikiwa kwa sababu unatengeneza ushirika na mtu asiyeshindwa kamwe. Na kwa lugha nyingine ni kwamba kitendo cha wewe kufanya kazi kwenye haya maisha bila kugundua au kuwa na ushirika na Mungu wako, bila kuwa na ushirika na imani yako, kwa lugha nyingine unaweza kuwa unafanya kazi katika eneo ambalo sio sahihi, kwa sababu aliyekutuma amejua amekutuma kwa sababu ipi na kwa kusudi lipi. Kwa unahitaji kuwa na ushirika naye, umuulize mara kwa mara na akuongoze katika njia inayofaa. Mafanikio yako ni mafanikio ya Mungu. Ukifanikiwa wewe, Mungu anakuwa amefanikiwa katika mission ambayo aliiweka ndani yako. Kwa hiki ni kitu kingine ambacho kinaashiria mazingira ya ushindi, ambacho kinatuashiria na kinatupa picha kwamba sisi tumeumbiwa kufanikiwa kwa sababu tumeumbwa kwa kusudi la Mungu na Mungu ametutaka tufanikiwe kwa sababu zake mwenyewe. Hii ni Success Path Network na mimi ni Victor Mwambene. Kujifunza mengi kutoka kwangu nifuatilie kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Waweza wasiliana nami kupitia namba zangu za simu ni kuunganisha na magrupu yangu ambao nimekuwa nikielimisha na watu mara kwa mara bure kabisa kupitia namba za simu 0744 12 66 40. Asante.